Una Kagoma ambao wanaweza kupiga penetration, wanaweza kupiga pasi za masafa marefu. Watumie hao watu kwenye counter attack. Sio kana kwamba Simba wangepiga counter attack wasingepata nafasi, pengine wangeweza kushinda game, lakini wao walichotaka ni kudominate game. Game imewashinda, wamefungwa magoli 2-0. Simba wamejitengenezea wao mlima wa Everest.
Everest mlima mrefu sana.
My friend, kuna mita 8,800 Simba wamejitengenezea mbele.
Unaona nafasi ngumu sana ya Simba kwenda katika hatua ya nusu fainali.
Sio kama mlima Everest watu hawawezi kupanda. Wapo ambao wamewahi kupanda, akina Sir Edmund. Umeona? Sir Edmund ndo mtu wa kwanza kupanda mlima Everest miaka hiyo. You see? Lakini kufika kule ni kwa shida. Unafika lakini ukiwa umechoka hoi. Kwa hiyo nikisema mlima Everest sio kama Simba hawezi kuvuka, lakini wanatakiwa kuvuka mbele ya mlima Everest. You see? Yani mlima Everest wenyewe uko hivi. Simba wanatakiwa kushinda 3-0. Wakati unatafuta kufunga magoli matatu, make sure hau concede goli lolote.
Unatakiwa wazuie wapinzani.
Kwa una kazi mbili. Kuzuia attentively and diligently, lakini kuattack attentively and diligently.
Lakini pia wanatakiwa nao wao vizuri pia washambuliaji wao, wachezaji wao kwenye kumaliza.
Sasa kinachonipa shida, timu wanayokutana nayo ilionekana kuwa hatari kwenye counter attack. Wana hawa kina Salam Hussein, John Ebuka aliyeingia akafunga goli, Karim Bambo bado yes ana lack ile fitness, ameingia kipindi cha pili uliona alichofanya. Wana hao watu ambao kwenye counter attack wanaweza kukuumiza. Kwa hiyo wakati unatafuta magoli matatu make sure hauruhusu. Ndio maana nauona mlima wa Everest huko mbele ya Simba.
Mabululu, sasa tuachane na hiyo mechi. Wanakuja sasa Benjamin Mkapa, mwalimu Fadlu Davids aingiaje kule sasa kashateleza. Manake hapa anakuja nyumbani bila shaka sasa itakuwa ni mara mbili walichokifanya kule, kwa maana kushambulia zaidi. Lakini kama hivyo hofu yako inakuwa kwenye kupigwa counter. Manake hiyo pia ni shida. Lakini pia nataka nifahamu kwenye upande wa sabu. Siku ile zilifanyika sabu mbili tu, watu wameingiza zaidi ya sabu tano ambazo zimekuja kusema labda kuimaliza ile game.
Kwanza kuna vitu kadhaa ambavyo Simba wanatakiwa kuvifanyia kazi na hususa Fadlu. Kwanza ni kuambia wachezaji wake kuwa aggressive zaidi. Aggressive kwa maana ya kushinda zile 50-50 challenge zote. Aggressive kwa mwamuzi. Simba amenyimwa penalty lakini wachezaji wao hawakuwa aggressive kuiforce VAR imuite mwamuzi aende kwenye monitor. Wachezaji wamelala kama wamemwagiwa maji, my friend. Al Masry wamefunga goli, hatujui kama VAR ilikuwa inafanya kazi. Kocha anawahimiza watu washangilie uwanjani, wachezaji wanamzonga mwamuzi, wako aggressive, wanajua ile aggressiveness ilikosekana Simba. Hii ni knockout stage, my friend, lazima watu muwe aggressive. And then Simba lazima wapambane kupata goli ndani ya dakika 10 za kwanza. 10 za kwanza, do or die, dakika 10 za kwanza wanatakiwa kuhakikisha wanapata goli. You see, itawasaidia kuregain confidence mashabiki, wachezaji pia watapiki confidence, itawasaidia kupush kutafuta goli la pili, lakini pia itakuwa inaenda kufyonza na kuharibu plani ya Al Masry, kwa sababu Al Masry wanaweza kuja wakasema tunapaki basi, ngoja tuwachanganye. Kadiri wanavyotushambulia
Na wanakuwa na tabia ya kujiangusha angusha wala.
wanapoteza muda. Uliona alichofanya MC Alger hapa? MC Alger alikuja kutafuta zake sare tu. Alichokuwa anakifanya, okay, Yanga ni wazuri kwenye turnover. Sitoshambulia kupitia katikati. Nitapiga long kwa sababu nina washambuliaji wawili ambao wote ni rana. Kwa hiyo mipira inavyodondoka wanakimbia na kina Baka na Job. Manusura Yanga concede magoli mawili first half kama unakumbuka. Walisimamisha hawa wawili. Kwa hiyo tutakachokifanya, Yanga ni wazuri kwenye turnover, wanakuwa aggressive. Mpira upite katikati. Sisi tunapiga long. Ikidondoka ni Baka na washambuliaji wetu wawili na Job. Kwa hiyo ni 2v2. Inawezekana tukapata goli. Plan, lakini pia tuna defend muda wote. Ni plan iko pale. Ni MC Alger, unajua hao my friend. Ni MC Alger. Kwa hiyo Mwarabu atabiriki kwenye knockout. Mwarabu anaweza akaja hapa akakuchanganya kichwa. Mwarabu unaweza ukawa unamshambulia. Kila ukishambulia kila baada ya dakika 2 ameanguka chini. Wachezaji wanapoa. Mpira ukianza wakati mnatafuta tena kuchangamka ile rhythm ya game, mtu kadondoka. Mnachanganyikiwa, mashabiki wana panic.
Mara kwenye counter attack mmejisahau, una beki kama Chamou Karaboue ambaye hana kasi. Umepigwa counter attack, umefungwa goli, mechi imeharibika. So wachezaji inabidi kwanza psychologically wawe vizuri. Fadlu amka akiwa smart. Wachezaji ni aidha waache miguu yao uwanjani au wapate matokeo. Wanatakiwa kuwa na macho ya Simba na vitendo vya Simba siku hiyo uko mbele yao.
Unamzungumziaje Elie Mpanzu Kibisawala, kwa sababu unaona katika gemu ile pamoja Simba kupoteza, lakini kwake binafsi watu wengi walionekana kumkubali, alikuwa katika mchezo mzuri na wakati mzuri.
Mimi ni shabiki mkubwa wa Elie Mpanzu, fantastic player, brilliant kiukweli. Ana kila kitu, isipokuwa inabidi aboreshe finishing yake. Finishing ndo kila kitu. End product, bidhaa ya mwisho. Ni kweli umedrive, umeturn. So Mpanzu akiturn, my friend, unajisumbua. Labda kodi pikipiki umkimbize.
Ha?
We ukimuuliza yule bwana mdogo yule wingback wa Al Masry yule, atakwambia ule moto sio wa kitoto, kwa sababu muda wote alichokuwa anakifanya Elie Mpanzu ni kupokea mpira kwenye half turn, ata receive na mguu wa kushoto pale pale, ameturn, ametembea, humpati. Sasa ukisha turn umefika kwenye zoni ya wapinzani kule mbele, unafanya nini pale? Ndo alikuwa anajaribu kugenerate power kushoot, lakini kwa bahati mbaya mipira yake yote alikuwa anapiga P1. Unajua kwenye mashuti tuna P5, huo ni mshuti kweli kweli. Tuna P4 ni shoot, tuna P3 shoot, afu kuna P1. P1 hata mtoto mdogo anapiga kishuti, yani sio shuti, ni kishuti. Hiyo ni P1. Sasa Elie Mpanzu kwenye ile game alikuwa anapiga P1. Mashuti yote alikuwa ni P1.
Mashuti dhaifu.
Mashuti yote alikuwa ni P1. Kwa hiyo inabidi kwenye ile game kama anaamua kushuti ni kupeleka P5, P4. Yeah.
Ateba kidogo.
Ateba sijui anapitiwa na upepo gani. Ateba anapitiwa na upepo ambao ni balaa zito mzee wangu. Na sijui kwa nini mwalimu ampendi Mukwala, kwa sababu Mukwala ni opportunist kwenye box, my friend. Mukwala muda wote yupo kwenye box. Na ukimuhitaji kwenye kukimbia counter attack, Mukwala yupo. Kuna muda makocha waangalie wachezaji gani wako kwenye form. Ateba mambo sasa hivi hayamwendei vizuri. Kuna namna amedrop kidogo. You see, kwa hiyo hivyo Mukwala inabidi aanze game ya tarehe 9 hiyo.
Akianza kunaweza kukawa na unafuu kidogo.
Mukwala anafunga. Mukwala ana confidence, he's doing brilliant, mpe nafasi. Kuna watu wana wachezaji wao hatari, lakini kuna mchezaji akipick form hata kama sio regular starter unamuanzisha kwa sababu ya ile form, ana confidence. Sio ambacho Fadlu anatakiwa kujua.
Ndio. Mimi nataka tumalize na Young Africans haya maswali mawili. Kwa upande wa Young Africans hizi za nyongeza zile.
Mbona dakika zimefika?
Kwa upande wa Young Africans tunaona anacheza michezo, labda angeweza kuangusha point Tabora, lakini bado hapa atamaliza na Azam. Unamuona Young Africans msimu kuchukua uchampion, kutetea taji lake?
Sasa hii naona Yanga akichukua ubingwa msimu huu, ubingwa wa ligi, kwa sababu ana kikosi kizuri na ana hao wachezaji ambao ni serial winner. Pacome amechukua ubingwa akiwa na ASEC, Pacome amechukua ubingwa akiwa na Yanga. Anajua nini maana ya kushinda. Vile vile kwa Stephane Aziz Ki ni serial winner. Baka sasa hivi amechukua ubingwa, sio ni msimu wa tatu, sio wa pili. Ana Jobu mwenyewe tayari ni washindi mfululizo. Una Khalid Aucho ambaye amecheza game nyingi zenye pressure. You see? Na hao watu wamechanganyikana, watu kama akina Dube ambao wana njaa ya kutaka kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza. So Yanga wanajua kucheza kwenye nyakati zote, nyakati zenye pressure na nyakati ambazo hazina pressure. Na kilichobaki kwao sasa hivi hawako kwenye Champions League. Kwa hiyo wachezaji ni kupumzika na kuapproach game moja baada ya nyingine. Kwa hiyo tunasubiri games zimebaki 6 kwa Yanga, si ndio? Hatujajua dabi kama itachezwa au kasi itatoa pointi za mezani, lakini the issue ni kwamba wanachotakiwa kufanya ni kushinda game zao 6 tu zilizobaki. Wakishinda game 6 wamemaliza. You see? Game na Azam ni game ngumu, lakini bado Yanga ni superior kuliko Azam, kwa sababu hata game ambayo walifungwa game ya kwanza, Yanga alifungwa 1-0 tena wakiwa na red card, lakini ni game ambayo Yanga alimanusura asawazishe ile game na kupata matokeo.
Subiri uchampion.
Walikuwa 10, lakini ni Yanga ambayo ilidominate ile game. Kwa hiyo unaweza ukaona superiority iliyokuwepo kati ya Yanga na Azam.
Watu bwana wanataka hii sasa kutoka kwako. Bwana, tuko na Mabululu Junior. Bwana, watu wanataka kusikia kutoka ile kwa Hans usajili. Stephane Aziz Ki, Magician MVP wa ligi ya NBC. Msimu ujao ni kweli atacheza Wydad Casablanca, atacheza ligi ya Morocco?
Well, exactly mpaka sasa hivi sijajua, lakini mwishoni mwa msimu kwa taarifa nilizonazo Yanga hawatakuwa wagumu kumwachia. Na kama hawatakuwa wagumu kumwachia means wanataka kupata pesa, kwa sababu mwishoni mwa msimu Azizi atakuwa anabakiza msimu mmoja. Kwa hiyo ukimwacha mchezaji huyo uendelee kubaki naye, means mwishoni mwa msimu ujao ule utarudi kwenye ile situation ya kupambana naye kumuongezea mkataba, kitu ambacho ni kigumu na unakatika hela ya kutosha. Lakini Yanga wakisema tunamuuza mwishoni mwa msimu huu, means watataja hela wanayoitaka wao, kwa hiyo watagenerate pesa. Kwa taarifa nilizonazo sijui kama Yanga watamwacha, lakini hawatakuwa wagumu.
Wamelainika kidogo.
Kwa sababu sasa hivi anayekuja anakuja na ofa, anakuja na hela. Unapata hela, unaenda kutafuta replacement, maisha yanaendelea. Kwani nani alikuwa anamjua Pacome Zouzoua? Nani alikuwa anamjua Max Mpia Nzengeli? Lakini Yanga waliwapata hao watu. Kwa hiyo kisha kuwa na kiongozi ambaye ana IQ ya kutafuta wachezaji sahihi, then unawaza nini? Nothing.
Simple. Bwana, shukrani sana bwana.
Kwa maana bana, leo nimekupa interview kweli kweli.
Sahihi.
Umeikuta na Mudi. Umeikuta na Mudi.
Una furaha.
Mudi bado hajaondoka.
Mudi?
Bado hajaondoka.
Hajaondoka. Hivi
Watanzania tuungane kupanda mlima Everest tarehe 9.
utakuwepo?
Watanzania wote jamani, tarehe 9 mimi naenda uwanjani.
Utakuwepo.
Watanzania wote tuungane kupanda mlima Everest tarehe 9. Mnyama anatakiwa kuupanda mlima Everest kufika kileleni na kwenda nusu fainali.
Bwana, hayo ni maneno ya mchambuzi Hans Raphael akisema bwana, Watanzania wote, sio mashabiki wa Simba, Watanzania wote mnatakiwa muungane kwa ajili ya kwenda kusapoti taifa, kwa maana Simba Sports Club akiwakilisha taifa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa pili akicheza katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Masry.